Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mtu mmoja anaitwa Ezekiel Emmanuel Ruhesha mwenye umri wa miaka 31. Huyu ni mdali, ni mchimbaji na mnunuzi wa madini, mkazi wa Matundasi, wilaya ya Chunya, mkoa wa Mbeya. Anashikiliwa kwa tuhuma za mauaji ya wakala wa maegesho ya magari anayeitwa William Mgaya mwenye umri wa miaka 58. Huyu ni Mkurya, ni mkazi wa eneo linaloitwa Mama John jijini Mbeya. Ni kwamba mnamo tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2022 majira ya saa 4:30 za asubuhi huko maeneo ya Mafiati kwenye ofisi za TARURA katika jengo la Tafisa lililopo kata ya Ruanda, tarafa ya Sisimba jijini Mbeya, William Mgaya akiwa na mwenzake anayeitwa Almasi Omari Shabani mwenye umri wa miaka 32, wote ni mawakala wa maegesho ya magari katika halmashauri ya jiji la Mbeya, wakiwa katika kazi yao ya kukusanya ushuru unaotokana na maegesho ya vyombo vya moto, walikamata gari la Ezekia Emmanuel Ruhesha, na baada ya kuskani namba za gari hilo ambalo ni T 772 DVY aina ya Toyota Hilux, waligundua kuwa gari hilo linadaiwa kiasi cha deni la shilingi 7,500. Mtuhumiwa baada ya kutajiwa deni hilo aliomba kwenda kuhakiki, na ndipo waliondoka wote kwa pamoja hadi kwenye ofisi za TARURA kwa ajili ya kuangalia kwenye mfumo ili kupata taarifa sahihi za gari hilo kama kweli linadaiwa. Na baada ya kuonyeshwa taarifa kupitia mfumo uliopo katika ofisi hiyo ya TARURA, mtuhumiwa aliridhika na kuahidi kulipa deni hilo. Lakini huyu wakala ambaye anaitwa William Mgaya alimtaka kulipa deni hilo papo hapo kwa sababu deni hili limekuwa ni la muda mrefu, na ndipo yalipotokea majibizano kati yake yeye huyu William Mgaya pamoja na mtuhumiwa Ezekia Emmanuel Ruhesha, majibizano ambayo yalikuwa si rafiki na hatimaye yalipelekea mtuhumiwa kutoa pisto yake na kufyatua risasi moja uelekeo alipokuwa William Mgaya na kumpiga sehemu ya kifuani upande wa kulia na kusababisha kifo chake muda mfupi baada ya kufikishwa katika hospitali ya rufaa ya Mbeya kwa matibabu. Mtuhumiwa pamoja na silaha aina pisto anashikiliwa katika kituo cha polisi. Mahojiano dhidi yake yanaendelea, lakini baada ya hapo na baada ya kukamilisha upelelezi basi atafikishwa mahakamani mara moja. Nitoe wito kwa wamiliki wa silaha ni kwamba wale wote wanaomiliki silaha za moto wanatakiwa kuzingatia sheria za au masharti ya umilikishwaji wa silaha hizi kama walivyoomba na kama ambavyo zinatakiwa kutumika, na sio kuzitumia tofauti na masharti yalivyoelekeza ya umilikaji wa silaha. Vile vile wananchi ambao wanamiliki silaha wasitumie silaha hizi kujichukulia sheria mkononi kama alivyofanya mtuhumiwa huyo. Kama kuna tatizo lolote, na shauri hatua zichukuliwe kwa kupelekwa kwenye vyombo ambavyo vinahusika, kituo cha polisi au kwa kiongozi yoyote, ili sheria na taratibu zilizopo ziweze kuchukuliwa kwa kufuata miongozo iliyopo badala ya kujichukulia sheria mkononi kama hivi alivyofanya.